Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na siku yetu hii ya leo huwa siku ya Jumatano, tukisomeana masala ya mabadiliko ya hali za nyakati, mabadiliko ya hali za nyakati ambayo ikiitwa fiqhu tahawulat. Tupo katika kuwaelezea wale mfano bora wa kuigwa katika haya mabadiliko yakitokea, ili na wewe usiwe mfano mbaya, na ukikosekana kwenye mfano bora au mzuri, tabani automatically utakuwa wewe unakwenda katika mfano mbaya. Nayo kwa lugha tunasema kuwa ni annamatul awsat ndiyo mfano mzuri, na kuwa ni watu namati al-ifrat wa tafrit au ndo watu wabaya. Wao wako katika kuwa na tashdidi na shida na kudharau mambo. Hao ni watu wabaya, hawafai, watajikuta wako katika natija mbaya, kwa sababu daiman unapokuwa mtu hauishi katika nidhamu, uko nje na principle ya jambo lolote, kwa hiyo consequences zake itakuwa ni kuwa sehemu mbaya. Kwa na sisi Mwenyezi Mungu asitujalie tukafikia sehemu mbaya. Ndio maana tunaelezana mambo kama haya ili tuepukane na huo ubaya, kwani wema ndio jambo linamnufaisha mwanadamu. Hawa ahlul an-namat al-awsat, leo tunasoma mawaqif, ile misimamo yao na mashikamano yao. Mawaqifu an-namat al-awsat, msimamo wao na muongozo wao na mshikamano wao katika hiki kitendo cha al-ifrati wa tafrit, kufanya jambo kwa kupetuka mpaka na kuacha jambo kwa kupetuka mpaka. Yote ni vitu vibaya, inatakiwa tuwe awsat, tuwe kati na kati, na ndio kufaulu mambo yote. Mambo yote, khairul umuri awsatuha, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Hakadha, kwa maana yote ya kilugha kwamba ule ukate na kati, uadilifu ndio ile kufanya balance ya kitu, ndio jambo letu tuloambiwa. Sasa ikitokezea mtu ameenda katika ifrat, kupetuka mpaka kwa kufanya, au ameenda katika tafrit, kupetuka mpaka katika kuacha na kudharau, huyo ni amekuwa katika matokeo mabaya. Sasa hawa ahlu namat al-awsat wao fi i'tidalihim wa tawassutihim fi sharia, walikuwa wanachukua mawaqifi ash-shar'iyya, ile miongozo na misimamo ya kisheria ambayo tahfadhu dimaa almuslimin, inahifadhi damu za Waislamu. Hili ni jambo kubwa sana. Yani ikitokea time fitna, watu kumwaga damu, kupigana, na hii mfano imechukuliwa kwamba ile kitu kibaya zaidi ndio kinatolewa mfano, lakini kuna yale mabaya ambayo yana athari, na mara nyingine ikawa athari kubwa, lakini ima kwa mtu peke peke yake, kwa kikundi kikundi, lakini ile athari kubwa ambayo ni jambo baya zaidi kumwaga damu, ndio wanaolielezea wanachuoni, wanataja kitu kama hicho, lakini kuna mifano mingi. Tunaposema kwamba tahfadhu dima almuslimina, manake tahfadhu a'rad almuslimina, tahfadhu umur almuslimina, tahfadhu huquq almuslimin, yote inaingia, lakini dima ni jambo baya zaidi, kumwaga damu. Na hayo pia yalitokea wakati wao, fitna iliingia, watu wakapigana wao kwa wao, wakati za tabiina, tabiina ikaenda mpaka kipindi chetu sisi tunasikia sasa hivi kuna baadhi ya vikundi ukitofuata msomo wao wewe ni kupigwa vita na kuuliwa, na mara nyingine utauliwa wazi wazi, au mara nyingine inafanyika mbinu uuliwe. Kwa sababu nini? Hujaenda katika misomo yao.
Sasa ahlun namat al-awsat hawako hivyo, kwa sababu kitabu chetu tukufu kimetuambia sisi ni ahlut tabligh, sisi ni watu wa kufikisha, sio ahlu tahkim, si watu ambao wa kutekeleza ile hukumu, si watu ambao wa qadha amri. Sisi ni watu tabligh, thumma alhidayah min Allah. Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura ya pili juzu ya tatu mwanzoni kwamba la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushd, hakuna kulazimishana, yani kwamba lazima ufanye, lazima ufanye jambo hili la dini, hili ndio lenyewe bwana, wote enda motoni, lazima ufanye, lazima ufanye, kama inawezekana lazima nikupige, nikuue, lazima ufanye tu hiyo. La. Na ukiona iko hadithi yeyote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakwenda against na Qur'ani, ujue sio maneno yake. Hiyo ndio ilivyo. Inawezekana ukasema Mtume kasema bwana, lazima tuwaue watu ambao wasiotaka kukubali na la. Sisi tumeambiwa alqisas, inma alqisas kipo katika dini kwamba mkitekeleza kisas ndio haya kwenu, ndio uhai, ndio maisha. Sasa kisas sio kwamba kuua tu kwa sababu ya concept zako, huyu umtaki huyu unamuua, la, bali kuwe kuna sheria maalum, ameua mtu na yeye auliwe, amekata mkono na yeye akatwe, ameumiza pua na yeye aumize pua. Alqisas juruh. Sasa ukija katika hatua mbali na hivyo, maanake uko katika ubaya wa Uislamu. Jambo la Uislamu haliko katika kumwaga damu au kufanya mambo kama tunavyojichukulia sisi wenyewe kwa ufahamu wetu tu wa kawaida, tukaona kwamba hili jambo ndio sawa sawa. Mpaka wakati wetu inatokea watu wanafanya mambo kama hayo ya umwagaji wa damu kwa sababu mtu tu hajakubaliana na yeye, hajakuwa katika namna yake, yeye ndo anakuwa hivyo. Hiyo haitakiwi kuenda kwa mfumo kama huo. Itakuwa lazima tufatishe watu wema waliopita walikiishi vipi, kwa sababu nususu hizi zina ufahamu wake na zinafasiriwa kwa kawaidi zake. Sasa wao walikuwa tahfadhu dimaa almuslimin wa maqama an-nubuwati min alfasadi wal-ifsad, ndio walikuwa wakishikilia sana kuhifadhi damu za Waislamu na kuhifadhi nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kazi gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam taban alikuwa na kazi ya kuelimisha jamii, alikuwa na kazi ya kuunganisha jamii, alikuwa na kazi ya kufanya watu wawe katika mfumo ambao salama. Ndio kazi yake, to serve humanity. Sasa ikitokezea kuna mtu anakwenda kinyume na hivyo, alafu akasema mimi namfuata mtume, huyo atakuwa yuko sahihi, atakuwa yupo sahihi kwa sababu mtume swalla salam yuko bari na yeye. Haiwezekani ikawa sura kama hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuhifadhi mtume isiwepo fasad na wala ifsadi kuharibu wengine. Maana fasadi kuharibika wewe mwenyewe, wala ifsadi na kuharibu wengine, ndio jambo waliotumizwa mitume wote kuja kuondoa jambo kama hilo, fisadi au fasadi fil ardh, uharibifu katika ardhi. Wakatumwa wakafanya uadilifu, wakaelekeza na watu wakaendelea kuishi kama inavyohitajika kibinadamu. Hadha ma fa'alahu haulai rijal annamatul awsat, haya ndio walikuwa wakiyafanya hawa wanaoitwa kwamba wana sifa ya uadilifu na kati na kati, ambao ndio kama katika somo letu hili fiqh tahawulat tunawaita kwa sifa hiyo kwamba annamatul awsat. Lakini unaweza ukaita salafu salih kwa namna nyingine, au ukaita ahlul halli wal uqad, unaweza ukaita kwa namna yoyote. Kwa sababu gani? Wao walikuwa wanaangalia namna gani Waislamu watahifadhika na fitna za kuvunja nguvu yao. Nayo ni nini nguvu yetu? Umoja. Sasa mara nyingi yanatokea mambo yanavunja, unasikia Waislamu si umeteka watu, Waislamu sijui umefungia watoto wa shule si 200. Hii si shani ya Waislamu, ni vikundi vinakuja kutaka kuchafua tu Uislamu, Islamophobia, Kwamba inaonekana Uislamu ni kitu cha kukandamiza na kuumiza, lakini in reality sio kitu hivyo. Kwa ndio maana tunaeleza mambo kama haya ili Uislamu uonekane kwamba ni dini ambayo ya kuleta salama na kusaidia, sio dini ya kukandamiza. Huyo mtu itakuwa ni mpango wake yeye mwenyewe tu, amefahamu kitabu chetu Al-Quran Karim ufahamu usiokuwa sawa. Na hivyo walivyokuwa wakiishi wao, an-namtul awsat ndio maana al-hadith, ndio inaendana sasa na maana au ufahamu wa hadithi alladhi akhrajahu Ibn Majah biisnadin sahih, aliyotoa Ibn Majah katika sunanihi. Abi Musa Ash'ari anatuhadithia sisi kwamba siku moja waliambiwa na Mtume hivi ifuatavyo. Abi Musa anahadithia Mtume sasa alisema vipi? Alisema inna baina yaday saati la haraja, hakika kati ya kukaa hivi tunavokaa hivi mpaka kufikia kiyama, kuna kitu kinaitwa haraja. Masahaba wanasema kwamba sisi tulidhania labda hii haraja kwa sababu neno lilivyokuja lilivyo, ni kama kwamba inaonyesha kitu ambacho cha kusema sema sio kizuri. Wanasema wenyewe kwamba wanara annahu alkadhib, tukaona kwamba labda ni tafsiri ya uongo neno haraja. Lakini Abu Musa Ash'ari anamwambia wenzie kwamba an-nabii qala la kadhib, bali nini? Alqatlu, kuuana, kwamba toka sisi tulipo, maana mtume anaambia hivi sasa hivi tulivyo sasa hivi na ile time itavyokwenda ina mabaini, na ile time itavyokwenda mpaka kufikia mtu kiyama, yani ikaja ile siku ya kiyama, la haraja, hapa kutakuwa kuna kifo na kuuana sana. Masahaba walifahamu haraja ndio watu watakuwa waongo, lakini mtume akamwambia la, sio kwamba kuna kifo, watauana watu. Masahaba kwa sababu kipindi hicho walijua wameamrishwa masuala ya jihadi, wakasema ma yakfina suwa alqatl kadha kadha min almushrikina, je, haitoshelezi sisi hao watu ambao washirikina tulioambiwa tuwapige jihadi wametuonea, hawataki kufuata Mungu, haitutoshi kwa wao tu mpaka kwamba tuje sisi sasa kifo kienee kwetu sisi au kienee katika taifa. Mtume akasema la mushrikin, sio kwamba vita na mapigano ya mushrikina tu. Mtume akamwambiaje? Laisa dhalika walakinna qatlakum anfusakum, naizungumzia ni kule kuuana nyinyi kwa nyinyi. Na kuuana za kwa physical au mental, mtu anafanya jambo anamwathiri mwenzie, hahitaji tena kuishi, maana amefanya jambo la kumwaibisha na kumfedheli, kama inavyotumika sasa mitandao yetu kwa sura ya kufedheshana, mpaka imekuja sasa inazoeleka ile tabia ya kufedheshana, imekuwa kama ndio lifestyle ya watu wengi. Lazima kufanya jambo amtie kwenye mtandao, amtie aibu mwenzie, kadha wa kadha hivi. Yaani kuna mifumo ya kutafuta pesa ambayo ni haramu, lakini watu ndio wanaona maendeleo. Mtu atakaa anazungumza jambo la siri ambayo halistahili kabisa kufanya waziwazi, lakini ndo anaenda kulizungumza kwa sababu kutakuwa na comments pale, atapata share wengi, view wengi, huku inaingia kullu lahmin nabata min as-suhti fannaru aula bihi, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, kila mtu ambaye amekuwa amemea maisha yake yamestawi kutokana na haramu, basi huyu moto ndio sehemu yake. Sasa mara nyingine kwa kuangalia maendeleo, vizazi vyetu pia vinatekwa na hiyo hali, vinatekwa, vinakwenda na hiyo hali. Lazima tuwe tutanabahi kutokana na haya maendeleo. Ndio maana tunasomeshana jambo la fiqhu tahawulat, uwe una utambuzi namna gani mazingira yanabadilika, ili na wewe uyasair, uyaende, uyaishi yale mazingira ya nini ya kubadilika. Waliposema namna hii, maswahaba wakasema wama ukuluna, akili zetu zitakuwa ziko wapi ya Rasulullah mpaka ifike tunauana sisi kwa sisi, sisi kabisa. Mimi Saidi, Ali, Abubakar tunauana. Wama uquluna? Mtume sallallahu la uqulukum mawjud, akili zenu mnazo. Lakini nini anasema katika hii riwaya kwamba innaha tukhtalasu ammatu uqulu ahli dhalika zaman. Ikhtilas maana ni kunyofolewa kitu.
Anasema time hiyo akili zenu zitakuwa zimenyofolewa. Na sio kunyofolewa kwa mtu mmoja, ammatun nas, watu wote itakuwa akili zao zimefanya zimenyofolewa. Kwa hiyo wataona kuuana, kuharibiana, kuvunjana heshima ni jambo ambalo la kawaida. Ukiuliza nini? Ndo maendeleo. Sasa lazima haya maneno Mtume akisema alikuwa anatuhadharisha na kutuhofisha sisi tusiwe miongoni mwa hao. Hayana maana Mtume kuongea tu hivi hivi, la, sisi tutakuwa tusiwe miongoni mwa hao ambao watakao kuwa mukhtalasuna uquluhum, kwamba akili zao zitakuwa zinatekwa. Leo mtu anaona ndio katika sunna zaidi kwamba hata akitolewa sala na mwenzie anune tu. Kwa nini? Kwa sababu huyu bwana anasoma bismillah, huyu asome bismillah, ndio tunaona ndio katika Uislamu, na huko ana sunna, kilemba na kanzu fupi iko vizuri, sunna ipo, lakini anaacha jambo kubwa nini? Almuamala, ad-dinul muamala. Kama tuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, dini ni ile kutaamali na watu, unadili hivi na huyu na yule na yule, huyu nani Muslim naenda naye vipi, huyu ambaye ananipenda naenda naye vipi, huyu ananichukia naenda naye vipi, huyu ni adui naenda naye vipi. Hivi ndivyo ilivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhihirisha kwa watu wake as a victor, as a conqueror katika jamii. Watu walikuwa wanakwenda kupata huduma mbalimbali, hata maadui zake pia. Lakini sisi leo ukishahifadhi hadithi zako na aya, khalas, wewe ndio the pious one, yani ndio mcha Mungu mkubwa kwa kweli, yani watu wote wafai na unanuna unakasirika. Hadha laysa alislam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amebeba rahma, shafaqa, na sisi tumeambiwa uswa chetu ni nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, tukutumiliza mtume ila ni nini? Ni rahma kwa watu. Sasa kama mtume ndio kigezo chetu, mtume ni rahma kwa viumbe vyote, all creatures in the world ndio rahma na ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata yule sheitani pia alikuwa na rahma, kuonewa huruma na nani? Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaondolewa ile hadhi sheitani, asimuonee huruma Iblisi, kwa sababu al-lain, akimuonea huruma itakuwa contradiction baina ya Allah na mja wake. Lakini sasa sisi vitu kama hivyo tunavisapoti bila kujua, tuna raha, tuna vizuri, wakati ni jambo ambalo linatutoa katika imani yetu siku hadi siku. Kwa hiyo ile ikhtilas al-uqul, kutekwa zile akili zetu, ni jambo ambalo wakati wetu ndio lipo, hizi zama zetu. Mtu anaonekana madhari ya dini, lakini vitendo vyake sio vya dini. Kwani kujua au kuwa wewe una msimamo ndio umeambiwa usitaamali na wenzio vizuri? Wale waliokuwa wanakuja kwa mtume wanafanya makosa mbele yake. Mtu anakuja kwa mtume anamwambia i'dil ya Muhammad. Mtu anamwambia mtume fanya uadilifu wewe Muhammad. Sasa kama mna mpaka Rasulullah siku moja ikamuingia hiyo, anasema idha lam ya'dil Muhammad faman ya'dil, sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Muhammad afanye uadilifu, nani sasa atafanya? Kullu kasimin dhalimin illa Abul Qasim, kila anayojigawanyia mambo na maneno ni atafanya tu kujipendelea, isipokuwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini walifika watu wakamwambia hivyo, na vipi? Hakuwachukia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa, kuna watu kwake yeye umekuwa identified mbele yake kwamba huyu ni munafiq, Abdullah bin Salul munafiq, Ubay bin Qatil munafiq, wakawa wanatajwa wale watu. Lakini akwambia nyinyi tokeni kwenye hii front line, nendeni kule kule, nyinyi ndio wanafiki bwana. Au akija hapo kwa kazi ya sura, kunja sura. La, kwa sababu rahmatan lil alamin. Na sisi kama ni wafuasi tumeambiwa lakad kana lakum fi rasulillahi uswatan hasana. Kigezo chetu chema ni nani? Ni Mtume sasa. Yeye kama amebeba rahma kwa wote, na sisi tubebe hiyo. Kama mtu yuko tofauti na wewe kirai, kifikra, kiitikadi, muamiliane na yeye kwa ile sehemu yake. Iko katika moja riwaya ya Imam Tabrani kwa isnadi sahihi kwa mudaratu nasi sadaqa, kuwaenenda vile watu walivyo, kuwaenenda walivyo, yani wewe ukawa katika position yao, sio kwamba wao wawe katika position yako wewe. Yani labda watu wanacheka na unacheka, watu wanafanya mizaha na unafanya mizaha, watu wako serious na uko serious, watu wanapita hivi na uko hivyo. Ile ni nini? Unaandikiwa na wewe unafanya jambo la sadaqa. Yani Uislamu wetu uko so complete, lakini sisi ndio tuna shida. Na shida inakujaje? Kuto Kutoshikamana na mambo ya dini yetu. Mbona dini yetu haina msaada, kama ni kitu cha part time tu au entertainment fulani, lakini hatuko serious na dini yetu, maana tukaisoma tukaifahamu. Mtume sana akamwambia hivyo kwamba innaha tukhtalasu amatu quli ahli dhalika zamani, akili za watu wa zamani hizo zitatekwa, zitakuwa hazina thinking tena. Wa yuakharu laha haba'u minan nas, watawekezwa sasa, wataletwa watu ambao haba, hakuna kitu, yani kweupe, madhari ya kielimu kutokana na kwambia hapo mwanzo, madhari ya sunna tu, mtu kaeka kilemba kanzu fupi, lakini tafikiri kwamba amegombana na mtu, ndio anaona hii ndio sasa ndio Uislamu wenyewe hasa. Wakati ile tabassumu li akhika sadaqa, ile kutabasamu kwa ndugu yako tu ni nini? Ni sadaqa. Kwa hiyo kwamba yuakharu laha haba'u minan nas yarawna annahum ala shay, sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya Mtume yani ukiapply katika maisha yetu haya ndio hivi tulivyo sisi, na wao wanaona ndio wako sawa, nanu ahlu sunna, nahnu ahlu salaf, nahnu sahibi, yani maqam, wote waliobakia sio. Ndio wanavyojihisi kwamba yarauna annahum ala shay, wanaona kwamba wao katika nini, jambo kubwa sana. Masahaba baada ya kupewa habari na Abi Musa Ash'ari wakasema wama urahum illa satudrikuni wa iyyakum famal hal famal makhraj. Anaambia mimi sioni jamani, au nyinyi mnaona, mimi sioni kwamba hii hali na sisi tatukuta. Wenzake Abu Musa Ash'ari wanamwambia naona hii hali itatukuta, mnasemaje jamani, tutafanyaje, tutoka vipi? Wamal makhraji li walakum, matokeo ni yepi nyinyi na mimi? Akasema illa an nakhruja minha kayaumi dakhalna fiha, nakhruju kayaumi dakhalna fiha. Yani ni falsafa kubwa. Sasa hiyo wakati kama huo itakuwa sisi kusave, hatutakuwa tumeondoka na hii hali tu kwamba makhraji yake kwamba tumeingia, tumetoka kama tulivyoingia, kama vile tulivyokuwa tulikuja kuzawa, si hatujui kitu. Ametoa mfano mtu anapozawa, yani mtu anapozaliwa hajui kitu, hili nini, mambo yote yanategemea, anaelekezwa. Sasa sisi tuweke sehemu, tusijitie mahodari, tuwe ni watu wa kusikiliza na watu wa kufuata, watu wa kusaidiwa. Sasa leo nani alikubali leo? Leo kuna janga limeingia, watu ambao wanasoma mambo ya secular, hasa waliokuwa sehemu za Gulf, wengi wanasoma mambo ya secular, kisha kwa sababu yeye ni anajua Kiarabu, anaanza kutumia hizi AI. Sasa naye anajiweka master ya iftar, anajiweka ni sehemu kwamba ya mufti, kwa masala yote anaweza kufutu, anaweza kwa sababu anajua Kiarabu na amesoma masuala ya secular, kwa hiyo anajua saikolojia, kucheza na saikolojia za watu. Dini inadidimia. Ndio sasa, kwa sababu kila mmoja atakuja na msimamo wake, kama nilivyosema yale, ndio kama ni madhhabu, mtu anakuja na mfumo wake, watu wengi wanamfuata, ishakuwa sasa ugomvi, huyu anataka hivi, huyu anataka hivi. Ndio sasa mnavyoona wewe, angalia katika ulimwengu mambo yanavyokwenda. Sio kwamba ile mtu akakaa akaisoma dini yake kiuhakika ili apate, kwa sababu dawa kuwalingania watu ni karia ambayo ina masomo yake, ina curriculum yake, ina syllabus yake. Mtu anasoma miaka 4, ni nini hiyo? Ni anasoma nini? Degree tu. Baada ya hapo aanze kuendelea mambo, si yani kama ni bachelor tu atasoma, kisha aanze mambo degree, master, PhD. Dawa ila Allah, sio kwamba kitu kingine. Hii kukaa yani kusema na watu. Lakini utakuta mtu leo kwa sababu kashaji assess kwa mimi ninayo huku huku, na Mungu akishajalia hizi media zipo alhamdulillah, anaanza ndio fujo sana kuwepo. Lakini ni ilmu, usome namna gani. Kuna mazingira wakati unajua kila kitu, lakini unavumilia kwa ajili ya kutengeneza jambo, kama ilivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya Sulh Hudaybiyah na mengineyo. Wakati wa tosheleza tuko hapa na hadithi. Salama akamwambia ni kwamba ile siku tulo makhraji yake ni siku tuliokuja turudi kama vile vile, kwamba makhrajna ila salamat. Akasema kwamba mal khuruju minha kayaumi dakhalu fiha.
Hakuna makhraji ya kutoka isipokuwa tujifanye kama siku ambayo tulifanyaje tulioingia hapa nini ulimwenguni, ili tupate salama zaidi. Wa illa dakhalu fiha illa salamata fasalimat qulubuhum wa aydihim wa alsinatuhum wa hadha tamazu rijalu wasasat. Hivi ndio wanajulikana watu wakati na kati, huwa hawatizami shari, huwa hawatizami makosa ya mtu, wanatizama mimi nitarekebisha likosa. Wewe kila kwa mtu anafanya kosa na Mwenyezi Mungu anakupa maarifa, emjenga akilini, huyu bwana ni mteja wangu, Mungu kaniletea, Allah kaniletea mteja wangu, sasa huyu mteja nitamhudumia vipi? Kuna ile customer service watu wanaifanya, ujue sasa mbinu kwamba yule mteja wangu Allah alioniletea nitaweza kudeal naye vipi ili aweze kuongoka. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma yassir umurana ma rahati qulubina wa abnanina wal afiya was salama fi dinina dunyana bi rahmatika ya aziz ya muqtadana. Wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.